Sasa ni zamu ya kuangalia tuzo ya mwanamuziki mwenye nidhamu Cheza Kidansi Music Awards msimu wa sita, na aliye mbele yetu ndo mwanamuziki mwenye nidhamu ya kazi yake na pia mwenye nidhamu nje ya kazi yake. Kwanza hongera kwa tuzo.
Asante sana, asante sana.
Nataka kwanza tuambie jina lako la kitambulisho cha uraia.
Mimi naitwa Jado FFU au Jado Fidiforce, ndio jina langu. Yeah.
Wakati unatangazwa mshindi pale ukumbini, kuna mtu alining'oa akaniambia hiyo FFU ndio inamsaidia kuwa na nidhamu.
Hapana, nidhamu ni discipline unazaliwa nayo, unajua.
Ndio.
Discipline ni kitu ambacho unatokea tokea ulipofundishwa na wazazi wako.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nimekulia kwenye maadili ya dini sana.
Sasa
Kwa hiyo ni mtu ambaye nafuatilia discipline toka kwenye familia mpaka nimekuwa.
Sasa.
Yeah.
Nataka uniambie kwa wamekuja wasanii hapa vijana kina Panda Panda wamekuja hapa kina na wengineo vijana. Ili msanii aweze kuwa msanii na fame yake na umaarufu wake na kila kitu ambacho kibakie na nidhamu, ni vitu gani inabidi vizingatie ili aweze kufanikiwa kuwa maarufu, mashuhuri, lakini pia awe na nidhamu?
Cha kwanza, heshima ndio kila kitu. Kwa vijana wanaokuja mimi nawaasa sana, unajua waheshimu kwanza viongozi wao, waheshimu watu waliowazidi, waheshimu kazi zao. Maana kazi yote sio muziki tu, kazi yote kama wewe mwenyewe hauna discipline, basi hauwezi kufanya kazi vizuri. Wewe mwenyewe ukijiheshimu na watu watakuheshimu. Wewe mwenyewe ukiacha kujiheshimu na watu hawatakuheshimu. Kwa hiyo kazi yako ukiheshimu na wewe mwenyewe ukijiheshimu, basi watu watakuheshimu. Cha msingi wazingatie discipline. Discipline ndio kila kitu. Unaweza ukaona unafanya kazi sana, unaimba sana, unacheza sana, unapiga gita sana, lakini kama hauna discipline, kazi yako haiwezi kuwa nzuri. Utakwenda utapotea, zitakuharibia sifa, utakwenda baadaye utakuwa hamna kitu. Na wasisitiza tu wawe na discipline, utafika unapotaka kufika.
Tuzo hii ina maana gani kwenye maisha yako na career yako ya muziki?
Ina maana kubwa sana kwa sababu tulikuwa wengi tunashindania hii kitu. Kwa hiyo ni kwamba mpaka nimeonekana mimi ndio mwanamuziki mwenye nidhamu ni kitu kikubwa sana. Najivunia pia na nasema kwamba naheshimu pia walionipigia kura kuona kunichagua kwamba mimi na mtu akikuchagua kwamba wewe una discipline yake anakufuatilia. Sababu mimi ni mtu mzima, unajua nimeanza muziki miaka mingi, miaka ya 80 na nimepita bendi nyingi tokea Tamtamu huko, ma Vibration Sound, Mashujaa Bendi, Matwanga Chipolopolo mpaka kuja sasa hivi. Sasa hivi ni CEO na bendi yangu inaitwa OG Muzika. Kwa hiyo ukiona mtu mpaka amekuingiza kwenye kategoria ya nidhamu, kwa hiyo watu walinifuatilia tokea huko nilipotoka. Kwa hiyo ni kwamba ni mtu wa muda mrefu maana yake. Kwa hiyo discipline ni kitu cha msingi sana.
Hili la mwisho ni kuacha kwa kupata burudani hapo. Muziki wa dansi unauonaje? Umekuwa, umedumaa, umerudi nyuma?
Muziki umekuwa, muziki wa dance hauwezi kushuka, isipokuwa tu matatizo madogo madogo ambayo yanaweza akarekebishika na muziki ukarudi kwenye simu. Maana miaka yetu sisi tunapiga muziki ya dance ilikuwa tunapata hela nyingi, tunafanyiwa mkataba, unaenda kuingia showroom unapewa gari milioni 100, milioni 50 kwa kitu cha kawaida kwenye mikataba ya muziki. Sasa mimi ninachosema muziki haijashuka, sema watu tusivunjike nguvu, tupambane kama hivi unavyoona Cheza Kidansi Awards wanatukumbatia pia, wanazidi kutupambania. Niseme kwamba tutafika, tutarudi tu kwenye ile CV ambayo tulikuwa nayo mwanzo. Yeah.
Kwa sasa ni msanii gani wa dance ambaye anakuvutia wao ambao ni ingizo jipya, vijana wanaingia, unaona ni kijana gani anakuvutia au yupi na ni kwa nini?
Vijana wengi wengine si wajua, lakini hasa hasa kabisa Mbasa Melody.
Basi.
Mbasa Melody ni mwimbaji kabisa ambaye sisi wazee tukisikiliza masikio nywele zinasisimka, unasema kweli kijana anaimba. Ni Mbasa. Wako wengi lakini wengine majina siyajui. Kuna mwingine naye anaitwa Joshua, yuko Twanga Pepeta nadhani, naye kijana anafanya vizuri.
Joshua.
Wako wengi lakini wengine majina ndio siwajui kwa sababu sio marafiki zangu, sikai nao karibu. Unajua mimi kuna umri wangu ambao nakutana nao.
Naam, naam, naam.
Yeah.
Kazi na umri.
Yeah, kazi na umri.
Bwana, shukrani sana kwa mazungumzo Gwiji, na nikutakie mafanikio mema, na wewe unafaa kuwa kiigizi sasa kwa vijana wengi ambao wanakuja kwenye dance. Familia wakati mwingine zinahisi mtu akija kwenye muziki kama hivi anapotea, kumbe hamna. Zipo tuzo za nidhamu kama umeshinda wewe. Tafasiri inatoa maana kwamba hata wazazi nyumbani hawaruhusu vijana wao waje kwenye kile wanachokipenda, kama muziki wa dance ni salama na nidhamu ipo, au si bwana?
Yeah. Yeah.
Mimi nikutakie mafanikio sana, na hii tuzo ina maana kubwa kwenye maisha yako.
Na niseme hivi kwa mara ya mwisho, sio tu vijana, wanamuziki wote wa dance tuzingatie sana discipline. Manake kila kazi yote inatakiwa na discipline, lakini kwenye kazi yetu ya muziki ndio tunafuatiliwa sana. Kwa hiyo Viongozi wa mabendi, ma CEO kama mimi wa mabendi, wazingatie wanamuziki wawe na discipline. Discipline ndio kila kitu, na discipline ndio kila kitu kitakaofanya kwenye maendeleo ya kazi zao. Asante sana.
Asante sana mzee.